So mimi watu huwa wanapenda sana kubeza wanapomwangalia mtu kama labda Diamond au msanii wa Tanzania anafanya kolabo na msanii kutoka nje. Watu wengi huwa wanapenda kuona anafanya kazi na msanii ambaye yuko active kwa wakati ule, ambaye anafanya vizuri kwa wakati ule. Not bad thing, sio kitu kibaya kabisa kuona labda Diamond leo anafanya kazi na Chris Brown, Diamond leo anafanya kazi na Travis Scott. Hizo kolabo haziwezi kuja hivi hivi bila kuanza kutengeneza trust hii. Na trust unaitengeneza vipi? Kwa wasanii ambao wapo sio top, sio top notch. Unaanza kama hawa kina TREY SONGZ, umeshanielewa vizuri, unaanza kufanya nao kazi, kwa sababu pia madhara ya kufanya kazi na msanii mkubwa, kolabo isipokuwa kubwa inamuumiza sana msanii. Kwa kwanza lazima uanze kutengeneza fan base na trust kwa watu wa Marekani, wa taifa lile. Hilo la kwanza. So watu wengi wakimwona labda msanii Diamond ameposti na TREY SONGZ au Jason Derulo, watu wanaanza kubeza, ah, huyu ni Best Nasso. Afu kwa nini napenda kuwakejeli wasanii wa Tanzania? Huyu ni Best Nasso huyu, huyu si na nani? Man, mimi leo nataka niwaambie kitu kimoja ambacho lazima uelewe kwa nini msanii au kwa nini mtu kama Diamond anakubali kufanya kazi na msanii kama TREY SONGZ au Fabolous au Jason Derulo ambao ndio hawafanyi vizuri kwa sasa hivi. Tusipende kubeza. Zaidi ya Diamond, hebu niambie msanii gani anaweza akamshawishi TREY SONGZ akafanya kazi? Tena kwenye ile clip ukiangalia vizuri unagundua kwamba TREY SONGZ ni kama ana furaha sana. Siwezi kusema anamshobokea Diamond, ila ana furaha sana. Of course Diamond kafanya vizuri worldwide kuliko TREY SONGZ kwa muda wa miaka kadhaa, wa miaka miwili mitatu. Diamond ngoma zake zimeenda, kwa mfano wimbo kama Shu Komasava zimefika mbali zaidi kuliko hata baadhi ya kazi za TREY SONGZ. Ingawa TREY SONGZ ana global recognition, ana heshima ya kimataifa, ni maarufu zaidi kuliko Diamond. Tunaangalia nini msanii kama Diamond kufanya kazi na msanii kama TREY SONGZ? Tunaangalia kutengeneza fan base mpya, tunaangalia kupata mashabiki wapya, tunaangalia kukuza umaarufu wake, kukuza ukubwa wake, kukuza jina lake, kukuza brand yake. TREY SONGZ ni msanii ambaye ana uwezo wa kupata streams Spotify na Audiomack, iTunes, Apple Music, not Audiomack, I mean Apple Music, iTunes na Spotify. Ana uwezo wa kupata monthly listener. Sasa hivi hafanyi vizuri. Nazungumzia sasa hivi akiwa TREY SONGZ hafanyi vizuri. Ana uwezo wa kupata monthly listener milioni 10. Diamond anapata 1.5. Tunaenda vizuri. TREY SONGZ Spotify ana uwezo wa kupata streams milioni 500. Nielewe vizuri. Yaani namba anazopata Spotify TREY SONGZ milioni 500. Unaelewa? Diamond Spotify ngoma yenye streams nyingi na milioni 18. Shu. Ukienda YouTube ndio useme Diamond ana akaunti kubwa ya YouTube. Milioni 10 subscriber. TREY SONGZ ana milioni 4.9, milioni 5 tuseme. YouTube ana milioni 5, lakini TREY SONGZ ana uwezo wa kupata viewers milioni 400, milioni 300, milioni mia ngapi YouTube. Licha ya kuwa Diamond ana akaunti kubwa. Fabolous ni msanii mkubwa, ana uwezo wa kupata milioni 5 Spotify sasa hivi ambao hawafanyi vizuri. Yaani nazungumzia currently ambao hawafanyi vizuri. Sasa hivi hawafanyi vizuri na wanapata milioni 10. Sasa kwa nini Diamond anafanya kazi na hawa wasanii? Kwa nini mimi nimetaja figa zao za numbers? Iko hivi, msanii anahitaji kukuzwa. Msanii kama Diamond anahitaji kukuzwa Spotify, iTunes na Apple Music. Hatufanyi kolabo kwa sababu ya sifa. Ukifanya kazi na msanii ambaye anakupita monthly listener, anakupita spot, I mean streams, anakupita viewers, huyo ni mkubwa kwako. Huyo ni mkubwa kwako. Diamond anafanya vizuri kuliko TREY SONGZ. Lakini Diamond hawezi kupata numbers kama za TREY SONGZ. Maana yake ni kwamba TREY SONGZ ana impact kwenye muziki wa Diamond. Kwa sababu wale mashabiki wote milioni 200, milioni 500, milioni 400 ambao wanaenda kustream kwenye wimbo wa TREY SONGZ, vuta picha, unawahamishia kwa Diamond. Kwa Diamond anapomchukua TREY SONGZ anamweka kwenye ngoma yake. Maana yake ni kwamba Diamond anategemea vitu kadhaa. Kwanza, akuze Spotify yake. Na Spotify ya msanii kama Diamond haiwezi kukua kama hufanyi kazi na wasanii ambao wana uwezo wa kupata numbers kubwa Spotify. Leo hii mimi nikikuuliza wewe unaonitazama wewe, una Spotify kwenye simu yako? Katika vijana 10, mmoja na Spotify wao wawili. Spotify ndo inalipa, Apple Music inalipa vizuri, iTunes wanalipa vizuri. So unapofanya kazi na wasanii wawili kubwa ambao wana impact kubwa, unatarajia kupata ongezeko kubwa la streams, ongezeko kubwa la monthly listener, ongezeko kubwa la mashabiki. Nyinyi mnawaza kupitia nini? Unapomwona msanii kama Diamond anafanya kazi na msanii ambaye ana fan base kubwa, hatuangalii huyu msanii anafanya vizuri sasa hivi, tunaangalia fan base yake. Ana uwezo wa kutengeneza namba? Ndiyo, ana uwezo wa kutengeneza namba, basi namshirikisha. Selena Gomez anafanya vizuri, afanye vizuri? Swali dogo tu. Selena Gomez yule ambao kafanya Calm Down na Rema. Selena Gomez afanye vizuri. Lakini baada ya Rema kufanya kazi na Selena Gomez, Rema alipata ongezeko la namba kubwa. Mind you, Rema anapata monthly listener milioni 21. Selena Gomez sasa hivi hafanyi vizuri, anapata monthly listener milioni 48. Kampita mpaka Chris Brown, au yuko sawa na Chris Brown. Huyo Selena Gomez. Rema baada ya kufanya kazi na Selena Gomez, Rema ameweka rekodi ya Afrika na duniani. Amepata Calm Down Spotify ina streams bilioni 1.7. Hawa wasanii wa Amerika wana fan base kubwa, wana umaarufu mkubwa duniani. Diamond kufanya kazi na TREY SONGZ maana yake ni kwamba Diamond atakuwa Spotify, atakuwa mkubwa Spotify. Diamond atakuwa mkubwa iTunes na Apple Music. Ataongeza namba kwa sababu hawa wasanii wana uwezo wa kutengeneza namba, na hiyo ndio njia mojawapo ya wewe kuweza kujifanyia promo Spotify na iTunes. Njia pekee ya kuweza kukuza huko ni kufanya kazi na wasanii wakubwa kule, kwa sababu Wamarekani leo wanampenda TREY SONGZ, wataenda kuangalia TREY SONGZ katoa ngoma gani, wanakuta ametoa na Diamond. Wanaingia kwenye page ya Diamond, wanamsearch Diamond na TREY SONGZ, wanasikiliza ngoma kuangalia wameimba nini. Tayari Diamond anapata numbers, monthly listener anakuwa anaongeza streams. Maana yake ni kwamba kama unaanza na kina TREY SONGZ, unaanza kutengeneza kitu kinaitwa trust, imani. Watu wanaanza kukuamini. Watu wakianza kukuamini, unakuza umaarufu wako. Ukiwa mkubwa kimaarufu, hiyo ndio pesa yenyewe. Siku nyingine ukitoa ngoma TREY SONGZ hayupo, watu watakufuatilia tu. Ukifika sehemu watu wanakurecognize, watu wanakukumbuka, wanakufahamu. Ah, huyu sikafanya kazi na TREY SONGZ, huyu anaitwa Diamond. Yes. Watu wanakuja kwenye show yako. Sasa unakuta umeaminika na Rick Ross. Alikuamini Ne-Yo, alikuamini Omarion, kakuamini Jason Derulo, kakuamini TREY SONGZ. My brother, your next level. Na kesho najua kuna ile wewe unaenda kuhost pamoja na Offset. Angalia matukio kama haya. Matukio kama haya ndio nakuza umaarufu wako. Unaenda kukutana na ukumbi unajaa watu karibia 250 mpaka 300. Ule wa Stamford Room huko New York, si ndio? Watu 300, watu 100 ngapi? Alafu unatazamwa kwenye digitals, watu wanakufuatilia kwenye mitandao. Kukaa meza moja na Offset, brother, not a joke. Sasa hivi natakiwa tufike level tukitaja Big Four, huyu Diamond tumwache. Sio msanii tena wa Tanzania, sio msanii wa Bongo Flava tena, ni an international artist, msanii wa kimataifa. Tunapotaja Big Four, tutaje hawa wasanii waliopo akina Marioo, akina Jay Melody. Tujaribu kuwa mention wale, tuwakuze wale. Huyu tumwache. Na hata Rayvanny juzi kasema hataki kukaa kwenye hizo orodha kwa sababu yeye sasa hivi anafanya global movement. Sasa hivi unapomtaja Davido, Wizkid, Rema, Burna Boy, lazima tumtaje Diamond. Asake, mtaje Diamond. Wasanii watano wa Afrika huwezi kumtoa Diamond. Wizkid, Burna Boy, Rema, Davido, Asake, Diamond Platinumz. Huwezi. Mimi nitaongea yote, lakini tu kwenye sehemu ambayo mimi huwaga napishana na Diamond ni namna ya kuwashika wasanii wake mikono akina Zuchu. Namna ya kuwashika wale. Mimi najua anatengeneza mazingira mazuri, lakini washike. Tunapokuwa tunamzungumzia Diamond, tusiache kumtaja meneja wake Sallam SK. Ni mshikaji ambaye yuko nyuma ya pazia, nyuma ya kamera, Lakini mimi na uhakika anafanya vitu vikubwa, ana msaada mkubwa mno, kwa sababu Sallam SK ni Mnyamwezi ambaye Marekani anaijua kama Bongo. So maana yake ni kwamba vitu vyote ambavyo vinafanyika, hizi connection zote zinazofanyika, mimi na uhakika Sallam SK anachangia kwa asilimia. Kwa mfano nikuulize leo, unahisi kwa nini Diamond kaitwa kwenda kuhost show? Kwa nini? Kwamba ni MC mkali au nini? Kwa nini? Kuna strategy, mipango ya kukuza jina la Diamond Marekani. Mojawapo ya strategy za kukuza jina la brand ya msanii sio kufanya ngoma tu. Nielewe hiki. Moja ya strategy ya kukuza umaarufu wa msanii sio kufanya nyimbo tu, pia kushiriki kwenye event za kijamii kama hii hapa. Hii show, hii event iko Marekani, New York Marekani. Diamond sio Marekani. Kwa nini Diamond anaenda pale? Kwa nini Diamond anaenda kutambulishwa na klabu ya LA, Los Angeles? Kwa nini? Huwezi kukuza brand yako my brother, huwezi kukuza jina lako, huwezi kuwa maarufu, kukuza ukubwa maarufu wako kama huwezi kujihusisha na vitu vya kijamii.